Lakini saa inakuja wakati wataanza kuzungumza mambo yako mazuri. Watazungumza habari ya mambo mazuri ambayo Mungu aliyotenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mwambie asante. Hata kama ugonjwa hujaondoka, lakini mwambie Mungu asante. Yes. Tafuta mahali ukae taratibu na hakikisha aliyoko jirani yako alali. Yaani ukiona jirani yako analala, mwamshe haraka. Kama nilivyozungumza, mtu anaweza akalala na wewe. Ukashangaa huyu mtu kalala na wewe. Akiwa na usingizi sana, basi atafute mahali pa kupumzika. Vitanda uzuri mmoja, lile bweni pale nyuma lina vitanda tayari. Unaweza kumpeleka kaenda kalala hapo. Sio lazima uje ulale hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Jumatano tulijifunza mambo machache kama mawili matatu hivi nafikiri, na tulizungumza sana habari ya kufungua lango kuu la baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa nazungumzia habari ya malango na nikawa nazungumzia lango la mbinguni. Kwanza tukajifunza ile lango la mbinguni, nikasema hili ndio lango kuu, lango kuu. Kuweza kufungua ile lango kuu la mbinguni, yani malango ya kiroho kafungua. Maana lango lako la roho likifunguliwa moja kwa moja na Mungu mtakuwa mnakutana na kuzungumza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa tunazungumzia malango na tukaenda mbali sana, tukaangalia jambo la pili, tukaangalia ili lango la pili, tukalisema lango la nini eti? La rehema. Huwezi kuingia kwenye lango la rehema kama haujaanza na ili lango kuu, lango kuu. Na nikazungumzia namna lango hili kuu linavyofunguliwa. Labda leo ningeeleza kwa kifupi sana, nizungumze kwa nini malango yanafungwa. Malango yanafungwa kwa sababu ya kutokutimiza utaratibu ambao Mungu aliouweka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niombe nyie mnayenisomea hapo tujitahidi kidogo ili tuweze kusoma vizuri. Maana tutaangalia vitu vingi vingi sana ili kudhibitisha ili lango la hapa juu. Limeendelea kunisumbua hata wakati nikiwa nyumbani pia. Kwa lazima tupate udhibitisho mzuri kwenye hili lango. Kwa lazima tuwe tayari kusoma ili tuweze kuona ili lango hili ambalo lango kuu lisipofunguka ni vigumu sana malango mengine kufunguka. Kwa lazima ili lango kuu tupambane nalo mpaka tuhakikishe kwamba namna gani tunalifungua. Naona mnaondoka hapa mbele wote wasomaji. Mkisikia kusoma mnakimbia. Aristide njoo huku, hakuna namna. Tafuta watu wengine wakae hapo ili wakusaidie. Getu akae kwa hapo karibu hapo akusaidie, alafu wewe njoo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Njoo hapa chap. Maana nataka tutembee kidogo na hili lango. Ili lango kuu, nini ninachokizungumza? Ili lango kuu unakuta lilifungwa na vizazi vilivyopita. Wakafunga hilo lango kuu, au lango kuu likafungwa kwa sababu ya ugomvi uliokuwepo kati ya vizazi vilivyopita na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tangu hapo unaweza kuona ili lango sasa limefungwa. Kwa lango hili kuu linaweza likafungwa, sio wewe umefunga. Ile ukisoma ile Malaki 3 ile 7 anasema tangu siku za baba zenu, tangu siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu. Sasa azungumzii kwako, anasema tangu siku zilizopita. Kwa hiyo wazee wako waligeuka wakaacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa ugomvi ukaanzia hapo, lango likafungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lango likafanya nini eti? Likafungwa. Ninyi mnaweza mkaona wakati Yesu anapelekwa kwa Pilato, nataka nikurudishe huko kwa vizazi vilivyopita ili uweze uone namna ambavyo tulivyofungwa. Maana wazee wetu walikuwa na viapo ambavyo walikuwa wanaviona ni viapo vya kawaida, lakini kiukweli si viapo vya kawaida. Ni viapo ambavyo Vinaweza kuja kuathiri vizazi vinavyokuja. Utaona nini kilichotokea wakati wanampeleka kwa Pilato. Wale wazee wakaona kwamba Pilato ana sita sita. Hebu sema ana sita sita. Ana sita sita kumhukumu Yesu. Wakamwambia, tunajua unaogopa. Unaogopa laana. Akamwambia, sikiliza Pilato, huyu mtu mhukumu, hiyo damu yake isiwe juu yako wewe. Hii damu yake iwe juu yetu sisi na vizazi vyetu. Tumsifu Yesu Kristo. Isiwe juu yako wewe, isikusumbue. Iwe kwetu sisi na vizazi vyetu. Viapo. Kwa kuna namna ambavyo wazee wetu walikorofishana na Mungu, alafu wakavichukua vizazi vyao wakaviweka rehani. Tumsifu Yesu Kristo. Wakaviweka wapi? Rehani. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Maombolezo anazungumza kitu cha ajabu sana, ile 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Kwa tumerithi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ngoja ndugu yetu atatusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28, ataanzia aya ya kwanza mpaka ya 15. Nikuonyeshe maagizo ambayo Mungu aliyoyaweka kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya vizazi vyetu. Walipoenda tofauti na yale maagizo, lango likafungwa. Hilo lango halijafungwa kwa ajili yao tu, lilifungwa kwa ajili yao, watoto wao, vitukuu vyao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unapotaka kulifungua ile lango, lazima ujue kuna mzigo utaubeba. Kuna mzigo utaubeba. Unapolifungua ile lango, ujue kuna mahali unapaswa kusimama. Na si kitu cha kawaida, wala sio kitu cha siku moja, wala kitu cha siku mbili. Na unapaswa kuingia na kupambana. Hebu tuone anazungumza nini kwenye Malaki. Na ni kwenye Kumbukumbu la Torati ile 28. Anasemaje?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, itakuwa kwa bidii, sio kwa ulegevu. Kuna gharama hapa. Akasemaje?
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndio. Ehe. Baraka gani?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ehe. Yaani ukienda mjini lango lako la baraka liko wazi. Ukienda mjini, ukirudi mashambani lango limefanya nini? Limefunguliwa, liko wazi, baraka zinakuja. Lakini si kwa ajili yako tu. Kuna kitu anazungumza, akasemaje?
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Anamwambia utabarikiwa uzao wa tumbo lako, nchi yako itabarikiwa.
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ehe. Ehe. Watabarikiwa.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Asante Aristide, macho yako bado ni mazuri sana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mungu anawaahidi wazee, anawaambia hivi, utabarikiwa mjini na mashambani. Lakini akamwambia utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Yaani ina maana kwamba kama wao wameitii hiyo sheria, wakatembea na hiyo sheria, kwamba hii baraka si ya kwao tu, bali hiyo baraka wanapaswa waipeleke kwa vizazi. Nisikilize, nasema hivi, kama lango lako alipitishi baraka, basi kuna lango linalopitisha laana. Na lazima ujue hili lango limetokea wapi. Kwa ameendelea kuahidi vitu vingi hapo, lakini Mungu anaendelea kuahidi kulinda ili lango kuu hili likifunguliwa, kuna ulinzi mkubwa kwenye hivi vizazi vinavyotokana na hawa watu. Akasemaje? Hebu endelea.
Mstari wa 6.
Akasemaje ndugu yangu?
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Ehe. Ndiyo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ehe.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Hapa hakuna maombi. Unielewe vizuri, hapa hakuna maombi.
Linalopambana naye ni lango la laana. Ukienda kwenye Isaya anasema ijapokuwa mnaomba maombi mengi sintayasikia. Sintayasikia. Kwa nini? Kwa sababu lango lako la baraka limefungwa, lango la mbinguni ambalo hilo linashuka. Hilo lango hilo ukipita mahali kuna walinzi. Ukisoma Yeremia 6:16 anasema hivi, Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaenende katika njia hiyo nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Ukienda mstari hapo chini anasema, lakini ninyi mlisema hamtaki kwenda katika njia hiyo. Lakini Mungu akasema nimeweka walinzi kwenye hiyo njia hiyo iliyo njema. Yaani ukipita tu kwenye hiyo njia, adui wanapoinuka kupambana wewe, tayari kuna walinzi ambao wanashughulikia nani? Adui. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini lazima ulitafute kwanza hilo lango. Adui wakija, mlango wa adui ukifunguliwa, wakikufuata, una walinzi ambao wanatoka kwenye lango lile la baraka, wanapambana na wale adui. Ni kama vile mwili wa mwanadamu namna ulivyo, wanasema sijui vinasaba, sijui wanasema kinga ya mwili inafanya haraka sana anapoingia adui mwingine, wale wanafanya nini eti? Askari wanapigana. Kwa kwenye hili lango la baraka wanashuka askari, wanashuka malaika, wanapambana na wale maadui ambao wamekuja kukuataki. Lakini ukiwa umefungwa ndio tunapigwa. Malizia ndugu, anasemaje?
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndio. Akasemaje?
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Utakaposhika maagizo. Wewe binti umekuwa msumbufu sana. Na hapo mahali ulikokaa uamke hapo uone. Uamke hapo uone. Ehe.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana,
Endelea. Mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la nani? La Bwana. Mataifa yote. Yaani ukitembea mpaka mapepo, mizimu inasema huyu ni wa nani eti? Wa Bwana. Wote. Hilo lango. La anasema utakaposhika maagizo yangu ni kuamuruyo hivi leo. Pale chini kuna kitu amalizia, Aristide, twende tuone.
nao watakuwa na hofu kwako.
Watakuwa na hofu kwako,
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa.
uwe wingi wa uheri. Ndiyo. Ehe. Ehe. Yaani unaingia kwenye kijiji fulani au mtaa fulani, ukiishi kwenye huo mtaa watu wote wanabarikiwa kupitia wewe. Wote. Yaani hizo nguvu za giza ambazo zimekuwa zinakuja kuwataki watu kwenye ile eneo, yaani ukihamia hapo tu mpaka ardhi inawatambulisha waganga na wachawi. Naambia ole wetu kama tutasimama, maana hapa kuna mtu wa Bwana yuko karibu hapa. Anasema watoto wako watakuwa na heri. Heri watoto wako. Yaani kila mtoto anayemzaa tayari ana portion yake. Tayari ameshatengenezewa namna ya lango lake ndogo, namna ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ameyashika maagizo ya nani? Ya Mungu. Malizia mkuu anasemaje?
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako.
Hazina yake nzuri nayo ni mbingu. Ehe. Aha.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndiyo. Akasemaje?
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu wala huwi chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako
Ehe. Ndiyo. Ehe. Hapo kuna pointi, rudia hapo. Utakaposikiza
Maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine
Ndiyo. Msipokengeuka katika maneno ninayoamuru leo, kwa lolote, ndiyo, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
na kuitumikia.
Mungu ametoa onyo kule juu, ameanza kukuonya kuisikiliza sauti, alafu anakuahidi hizi baraka, alafu hapa chini anafunga akisema kama hautakengeuka kuiendea miungu mingine na kuiabudu. Hivi hapa katikati ni saizi yako. Mwambie nani? Saizi yako. Sasa Mungu aliwapatia wazee haya, akaambia ndio mambo ya kuchunga na kulinda ili lango kuu lisifanye nini? Lisifungwe. Sasa hao wazee walipoenda kinyume, lango lao likafungwa, malango ya watoto wao, ya wajukuu, ya vitukuu na vizazi vinavyokuja, malango yao yakafungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Malango yakafungwa. Kwa ninachokizungumzia, nazungumza habari ya kufungua lango kuu ambalo hili lango kuu hukufunga wewe, walifunga wazee wetu, walifunga watu waliopita, wakafunga yale malango. Hayo malango yamefungwa na mapingo ya chuma. Kwa hiyo kizazi hiki kinajulikana, na ndio maana kwenye Yeremia bro, Yeremia ile 22 anzia 24 nikuonyesha habari ya mtu huyu Konia. Huwa nazungumza mara nyingi sana, lakini ngoja tuangalie habari ya huyu mtu kidogo, nikufundishe kwamba malango yake yanalazimika kufungwa kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Sasa haya malango yanafungwa, na uzuri mmoja, malango yakifungwa mbingu inajua na ardhi inafanya nini? Inajua. Maana habari zetu zote ziko kwenye ardhi, ziko kwenye anga. Maana Mungu alisema nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwamba nimeweka mbele yako mambo mawili tu, baraka na laana. Lakini Mungu anasema hivi, nakushauri chagua uzima uweze kuwa hai wewe na nani na uzao wako. Angesema uwe hai wewe, tungesema baada ya wewe haina shida, wengine watapeta. Lakini kinachotokea ni nini? Kwamba kama umechagua laana, ina maana hiyo laana inaenda kwa watoto, kwa watoto, vitukuu na vitukuu. Nisikilize mzee, kubadilisha huo ufahamu wako, utoke kwenye ufahamu wa zamani uingie kwenye ufahamu mpya, si kazi rahisi. Na ndio maana kuna watu ambao wamesharizika kwamba miaka 50 mimi wakufa. Kuna watu wamesharizika mimi ni maskini mpaka mwisho. Kuna watu wamesharizika kwamba mimi si lolote, wamesharizika. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ni kitu cha ajabu sana. Unajua, ngoja nikwambie, vita ipo. Wewe ndio haujui kwamba kuna vita, lakini vita ipo, na vita inapigwa na watu wa karibu ya kwako. Hawatoki mbali, wanayepambana wewe ni watu walioko karibu. Hapo kwenye Konia anasemaje bro?
Yeremia sura 22 aya 24.
Anasemaje?
Kama niishivyo mimi, asema Bwana,
Anasema kama niishivyo mimi, asema Bwana.
hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo,
Ndiyo. Ndiyo. Ningekung'oa wewe hapo. Yaani ungekuwa rafiki ukakaa kama ipete, tena kwenye mkono wa kuume, sio wa kushoto, wa kuume. Anasema ningekung'oa nikutupe mbali Konia. Ugomvi wa Mungu na Konia ni upi? Mpaka mtu anazungumza mambo magumu namna hiyo. Mtu wa karibu yako, baba anakuambia kabisa, amekuzaa, anakuambia wewe sikutaki tena, sikutaki. Hata ingekuaje, okay, ni mzaliwa wa kwanza, lakini sikutaki tena. Huwezi kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, sikutaki. Kuna ugomvi gani hapa? Akaendelea kusemaje?
nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako.
Kumbe kuna watu wanatafuta roho yako. Jambo la kwanza unapaswa kulijua kwenye maisha yako yote unapoishi hapa duniani, ujue kila siku na kila wakati kuna watu wanayetafuta roho yako, hawaipati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka walinzi katikati yako.